Mchezo wa kwanza wa Chani huko Kameruni kwa timu ya taifa ya Tanzania ilicheza dhidi ya timu ya taifa ya Zambia Chipolopolo, ambapo Tanzania Taifa Stars ikakubali kubugizwa magoli 2-0. Na baada ya mchezo huo, Mlimani TV imeona kuna haja ya kukutana na wadau wa michezo. Je, wao wana lipi kuhusiana na timu ya taifa, ambapo mpaka hivi sasa tuna michezo miwili mkononi ambayo itaamua hatima ya timu ya taifa kusonga mbele ama kurejea hapa nyumbani. Twende tukasikize wadau wa michezo wao wanalipi.
Naitwa Jackson shabiki hapa mwanachama wa Simba Sports Kijitonyama. Timu yetu kusema kweli, kikosi ambacho tulikuwa tunategemea sicho. Kocha wetu Ndairagije, japokuwa yeye ndo mwalimu, lakini kama mwalimu naye ni binadamu, katika uhitaji wa kikosi kwa kweli kapepesa. Na sio mimi, tunafikiri Watanzania wengi sema tunashindwa tu kumuingilia kwa sababu ndo mwalimu na ndo mwenye maamuzi ya mwisho. Mwalimu kikosi chake katika uhitaji, kwa mfano mtu kama Majogolo. Majogolo sio mbaya, lakini unamuita Majogolo wakati nje una kina Mzamiru, una kina Mudathir Yahya, una kina Mkude. Mkude tofauti ipo na Simba. Kwa hiyo timu ya taifa wala sio sababu. Umeona? Unaenda kumwacha mtu kama Idinado. Unaenda kumwacha mtu kama Hassan Dilunga. Unamuita mtu kama Hayubu Lyanga ambaye Hazam pale tunaona performance yake sio ya juu. Unaenda kumwacha mtu kama Shabalala. Kusema kweli mwalimu pale kakosea kidogo katika upangaji wa kikosi chake. Na kama tukiendelea vile tuombe Mungu tu, lakini matarajio ya kusonga mbele katika chani ni machache sana.
Michael David ni mkazi wa Kijitonyama. Kilichofanyika jana na matokeo tuliyoyapata ndio tuliyotarajia. Kwa sababu tumekuwa ni kama watu ambao tumeenda kujaribu, tumeenda kusindikiza. Kwa sababu kama tungeenda kushindana basi tungechukua wale waliotufikisha hapo. Walipambana na tumefika hapo. Waliopambana, walioperform tukafika hatua nzuri, umewaacha unawachukua watu ambao unaenda kuwajaribu. Wale wameenda kuwajaribu kwa sababu hawana experience na michezo mikubwa. Kwa unapochukua watu ambao hawana experience na michezo mikubwa unangoja nini? Kwamba utakachoenda kukuta ndio utakachokutana nacho ndio hicho. Kwa hiyo ndicho tulichokutana nacho. Kwa hiyo matarajio hata kusema kwamba uwazo kwamba labda anaweza akafanya mabadiliko hawezi, kwa sababu ndio kikosi alichokichagua. Alichokosea ni kuacha. Okay, hatukatai kuwachukua wengine wapya, wasiwategemee wale wale, angewachanganya. Unachukua wenye uzoefu na ambao wana uzoefu.
Naitwa Masia Jumbe. Namibia si wanyonge kwa sababu mnakumbuka Namibia walikuwa hawana ligi na walicheza chani wakafika mbali sana, mnakumbuka. Nafikiri nusu finali au finali. Kwa hiyo Namibia sio wanyonge kama tunavyofikiria kwamba amepigwa na sisi tukienda tutamfunga, hapana. Guinea ni wazuri zaidi. Kwa hiyo ni swala la kupambana, na kuna wachezaji aliwaita wakati tuna qualify kwenda chani ambao kwenye mashindano hakuwaita. Kwa hiyo sijui kama alikuwa na shinikizo la kuita watu wengine hawa au ana maslahi au sijui, yani sijui, kwa sababu kwa taifa lolote huwezi kucheza na watu wamecheza wamekusaidia kuqualify, alafu mwisho wa siku kuna namba muhimu ukawaacha. Hawa kina Zimbwe, wakina Mkude, wakina wengi tu yani walioacha. Unajua kucheza watu ambao wana experience kabisa kama huyu magoli yalitokea kwake yote, huyu nani Edward Charles. Sasa magoli yalitokea kwake, watu wanaenda kule wameswitch upande huu, watu wanafanya hivyo. Kwa hiyo mimi nafikiri kama itaruhusiwa aite tu wachezaji waliobaki waende wakasaidie kwa mechi mbili zilizobaki.
Michuano ya Chani rasmi ilianza kutimua vumbi huko Kameruni tarehe 16 mwezi huu wa kwanza, ambapo kwa michezo ya mwanzo kuna timu ambazo zilipata matokeo lakini nyingine zilikubali kupoteza. Lakini kwa upande wa timu ya taifa ya Tanzania katika mchezo wa kwanza katika michuano hii ya Chani ilicheza dhidi ya Zambia na hatimaye matokeo yakawa ni mabaya kwetu kwa kukubali kufungwa goli 2-0. Tumesikia wadau wa michezo wakitoa maoni yao kuhusiana na timu yetu ya taifa hasa katika michezo miwili iliyosalia. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, Akram Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.